Rocha anang'ang'ana kutoa vitu hapa. Siku anajua nini anajaribu kutoa na ufunguo wa gari pale. Hapa. Sasa ndio nimekuja kaangalia kumbe kipaza sauti alikuwa anakula njuga ki.
Unajua alikuwa anafikiria Arocho amepaka lipstick. Unajua ukishasema hii ni tabia mbaya, tunajua kitu ambacho kinaachwagwa kwenye kitu inakuwaga lipstick sana sana.
Lakini mtu kutumia nyege bites, what's wrong with that?
Lakini nyege bites, kuna nyege zako zimepotea bro.
What is wrong with that?
Alafu unatangaza on a national radio station.
Wasiwasi
Ai.
Eh?
wageni hawajaenda mbele ya wageni, kwani wewe ni Gachagua?
Hawajaenda. Eh?
Unajua leo ni siku ya kikao cha hoja. Utapata mheshimiwa hapa.
Aanze kuona njugu
Na venye kuna hasira sasa hivi. Anakuja anaona njugu anasema Liz, hata show yako sitaki.
naenda.
Aenda.
Manake kuna wengine waliitisha interview yenyewe na wakutokea.
Naam. Haki ya Mungu Bwana.
By the way, leo draw imefanyika makala ya CECAFA.
Ndio. Naam.
Bingwa huyo ni Gor Mahia. Amewekwa kwenye inaitwa the group of death. Hana namna.
Ndio.
Kuna bingwa wa ligi kule Zambia anaitwa Red Arrows.
Ndio.
Tuko na bingwa Al Hilal wa kule Misri.
Misri.
Sudan, huyo ako Sudan.
Oh, Al Hilal.
Al Hilal ile Sudan, bingwa mara 10 wa ligi si Al Ahly.
Oh, okay. Sio Al Ahli. Okay.
Alafu kuna huyu jamaa wa Djibouti anaitwa Telcom FC. Na hapa unajua kwamba hizi katika mechi hizi ukishinda, ukiibuka nambari 1 katika kundi unafuzu kwenye semi finali.
Ndio. Ndio. Gor Mahia ni mwamba. Gor Mahia pia hapo usimwandarate, ni mwamba. Gor Mahia na kocha mpya kutoka Brazil.
Ndio maana sasa utakuwa ni mtihani mkubwa kwa huyu kocha Leonardo Naive.
Ndio.
Maana unajua kwamba atakuwa na iwapo atanyanyua ama atanyanyua taji hili la Kagame Cup, ina maana kwamba atakuwa anakata miaka 9 ya kutoshinda kombe hili.
Naam. Ndio.
Na pia Gor Mahia 39 years.
Gor Mahia. Okay. All right.
Na pia atakuwa anatumia mechi hizi kujiandaa katika makala ya CAF yajayo Agosti pale katika ile Confederation Cup ya bara la Afrika.
Ndio. All right. All right.
Kwa hivyo tunasema kwamba ni mtihani nani?
Tunamtakia kila laheri. Na kitu ambacho timu zingine zinafaa kusoma kutoka kwa Gor, licha ya kubadilisha wakufunzi, Gor hubeba ligi.
Ndio. Ndio. True.
Yani hata wakachukua jamaa kutoka Kanokolwa ya huko Ureno
Mtu yoyote tu,
Ndio.
ama ya Brazil, atabeba ligi.
Atabeba ligi.
maana ni hulka yao.
Yani there's just systems zinapofanya kazi, hata mkufunzi akuje pale aje na filifili nyingi gani, results zitapatikana.
Kwa hivyo ujaribu kusema kwamba pia timu ya taifa Harambee Stars nje ni frati. Kwa hivyo tuzidi kuwekeza katika wakufunzi kutoka nchi za nje.
Sijasema hivyo. Nimesema tu kwamba systems zinapofanya kazi, hata akachukuliwa Mbaruk Mwalimu kutoka Maganyakulo, atabeba ligi.
Ndio.
Siko unanielewa? Kwa hiyo ukiona Harambee Stars labda tuna struggle, ni kwamba system bado hazijafanya kazi.
Na
Tunafaa tusome kutoka kwa timu ya Gor Mahia, Mayenga Mayenga Pin.
kweli maana unajua kwamba kikosi ni kile kile, wakufunzi ndio tofauti, lakini kila mkufunzi anapokuja anapata ile matokeo.
Ndio. Lakini bado matokeo
Kwa hivyo hii dhana ya kushinda tukikashifu kwamba wakufunzi kutoka nje za nje si wazuri kidogo, pia hiyo dhana ambayo inafaa tuondokee.
Ndio.
Maana iwapo kocha anatoka Brazil, anatoka kule anakuja kufanya, anakuja kunyanyua ligi na mwana Gor Mahia, pia timu zingine pia zijue shida ni nini.
Ndio. Ndio.
Shida si kocha, shida maybe ni timu. Uliposema system yenyewe lazima work out, wajue shida iko wapi.
Yes. Yes. Yes sir.
Kingine ni kwamba Julius Yego baada ya kushindwa kufuzu kuelekea Olimpiki katika makala ya kule Nyayo, maana kwamba qualification ilikuwa unarusha umbali wa ule mkuki mita 85, lakini akakuwa pale Nyayo akarusha 76.
Naam. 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 Naam.
Ina maana kwamba kaka hakufikisha ile vigezo ambavyo vinahitajika.
Ilikuwa lini hiyo?
Mchujo si ni kurusha mkuki huyo mwezi uliopita, ndio
Ilikuwa mwezi gani? Mwezi uliopita. Kwa hiyo hata afuzu.
sasa amefuzu.
Amefuzu.
Maana amekwenda kule Cameroon katika Africa Games akarusha umbali wa mita 80.
Ndio. Naam.
80.22. Kwa hivyo wameenda kuangalia kwenye orodha kuona kwamba kwenye ulimwengu ameweza kutoka hadi nafasi ya 32 hadi nafasi ya 29.
No. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo amefuzu, kutakuwa anawakilisha Kenya katika makala hayo ya kurusha mkuki, na tunamtakia kila la heri.
Wow. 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 Naam.
Maana anashiriki mara ya 4 katika makala ya Olimpiki.
Wow. Wow. Kumaanisha alipofanya hapa nchini Kenya ilikuwa bado kuna atiati.
Ndio.
Unajua pia akili kama taifa lako bado halijakuwa sawa, akili yako pia haiwi sawa. Sasa hizi vitu vimeweza kutulia.
Maana wakati ambapo alirusha 76, hata kuulizwa kwenye interview kwamba ilikuwa kwaje, akasema hata mimi sijui.
Ndio.
Akasema mimi sijui imekuwaje, lakini acha tuende kule Cameroon tuone itakuwaje.
Okay. Ndio. We wish him all the best.
Wish all the best, aweze kuhakikisha taifa letu kule Paris makala yajayo. Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi nimeona Mbaruk, kabla nidondoke, discipline wachezaji wa Real Madrid.
Naam. Discipline, eh? Vinicius Junior.
Angalia Vinicius Junior
Okay.
Hata atakosa mechi ya robo finali.
Amekuwa suspended.
Angalia Jude Bellingham, kuna anazidi kufanyiwa uchunguzi.
Naam. Naam, kwa sababu ya
Ile celebration yake ile.
Utovu wa nidhamu.
Nikasema kwamba kidogo mimi nikasema kwamba Real Madrid kidogo pia kuna masuala ya nidhamu pale.
Usimpatilize mwana mwema ama baba mwema maovu ya mwanae. Sijui unanielewa.
Aha.
Wao ni wachezaji wawili tu. Asitoke hapa Arocho akaenda Ulinzi Sports Club akamisbehave, mseme ni Cape Media. Eh? No, najaribu
Nakuelewa,
Kwa nini
naiweka into context.
nakuelewa.
usitumie mfano wa watu walio studioni?
Haya. Sawa. Asitoke Ali Hassan Kauleni.
Walio studioni tafadhali.
Sawa, asitoke, yani kiufupi sijui kama unanielewa. Kwa sababu hao ni wachezaji, just a fraction. A fraction.
Wacha nzime mic niambie. Maanake nitapasuka siposema.
Hiyo ndio ni ukweli. Hiyo ni fact. Ulikuwa una haja ya kuzima mic. Ni ukweli ulichosema Billy Mia. Ni ukweli tena ukweli.
You support it 100%.
Angalia, I fought yes. Sasa nasema hivi. Nasema hivi.
Ndio.
Nasema hivi. Ikitokea wachezaji wawili, watatu wame misbehave, jamani tusiangalie eti ni timu.
Naam.
Manake waangalie katika levels tuangalie kila mmoja abebe kwa sababu angalia kwenye levels za club hakuna visa kama hivyo.
Kwa hivyo as an individual. Kila mtu abebe msalaba wake. Aha. Ndio.
In fact Vinicius ameonyesha madharau makubwa sana pale Uhispania. Unaelewa?
Kubaguliwa yale.
Ubaguzi wa rangi.
Aha.
Kwa hiyo wakati mwingine pia huwa inakuaga ni moments tu zile.
Ndio.
Labda hata sio ukosefu wa nidhamu per se, ni jazba tu inapanda. Unajua mpira ni mchezo wa jazba. Ukicheza kidogo tu hivi umepandisha miemko na hamaki.
Hasira zimekupanga, ndio. Aha.
Kwa hiyo jamani,
Unakuputika, unabwabwaja bwabwaja pale, unamuudhi referee anakupiga kadi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakuja in the moment.
bas. Na huyu mwamuzi aliyeamua mechi ya Ureno asicheze tena. Yeye kila mtu anampatia kadi. Ilikuwa Ureno ma Belgium na France.
Yule jamaa kwanza watu wamemsema sana pale mtandaoni kwamba yani mechi kila mchezaji tukio hata kuna
Dakika 20 za kwanza ametoa kadi 6.
wachezaji kwanza unapata kwamba dakika 10 na kitu 15 wachezaji wa timu kama moja wana kadi 3.
How?
Nachukua kina Billy Mia mnawapatia kazi.
Unashangaa inakuwaje?
Wala kutafuta professionals.
Alafu la mwisho, mamluki wamerejea uwanjani.
Yes sir.
Shule za upili mamluki wamerejea.
Ala.
Wachana na Kisumu Appeal Day, wachana nayo. Siku hizi inaitwa Kisumu Appeal Day.
Manake kuna shule inaitwa St Mark's ya kule Bwake na Cherengani.
Billy Mia heshimu. Ndio.
Wameweza kupatikana kwamba waliweza kutumia mamluki, wamebanduliwa.
Ndio.
Kuna mechi inapigwa sasa hivi tunavyozungumza, Sinoko wanacheza na timu ya inaitwa Kapsara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana Friends Bwake wameondolewa, St Mark's wameondolewa.
Ndio. Okay.
Kisa na maana masuala ya kutumia mamluki.
Sasa wewe unakuja na facts.
Nazungumzia pia
Billy Mia anakuja na propaganda. Anataja shule ya watu Kisumu Day. Kisumu Day spa and wifi available. Unaitaja taja tu ovyo ovyo.
Ati?
Pili,
Kisumu Day spa and wifi available.
Ehe.
Wewe unaitaja taja tu ovyo ovyo. Pili, endelea laki. Wachana na propaganda.
Msingo
Yes, yes.
baada ya kupiga Kakamega mabao 2-1.
Ndio.
Kakamega wakaangalia wakachungulia wakasema hapana bwana.
Green Commandos.
Green Commando wakasema pia nyinyi mmekuja mamluki. Kwa hivyo Wamapili pia Green Commando kwamba tuwezi kubali kuweka wapishi uwanjani.
Kwa hiyo ameappeal. Green Commandos. Sasa one
Even DJ Imo needs to appeal.
amefanyaje?
Nakumbuka miaka iliyopita Clay alimvunja mguu. Raundi amemvunja mkono.
Na US haendi.
Hilo.